Tunasikia sauti ya mtoto ikiomba msaada. Anakuja mama mmoja kutoa msaada, ila haelewi sauti inatokea wapi. Basi akaanza kufungua mlango, mara atoke nje. Kumbe zote zilikuwa ni njozi tu. Huyu dada anaitwa Judith. Basi ikabidi aende chumbani kwa mwanawe ambaye anaitwa Louis. Ikabidi amwamshe ili aende zake shule. Kwenye hii nyumba pia yupo mumewe Judith anaitwa Clinton. Wanaishi na mfanyakazi wao wa ndani anaitwa Jenny, na inavyoonekana Jenny anamjali sana Louis kuliko hata wazazi wake. Huku kazini kwa Clinton ana rafiki yake anaitwa Kelly. Unatakiwa kufanya vitu kwa muda kwa sababu nina mpango kwenda holiday na familia yangu. Kweli? Yeah, nahisi ndani ya miezi 2 kuanzia sasa. Tuko kwenye process hiyo ya kwenda vacation. Kwa nini hujaniambia siku zote hizo? Labda na mimi nilikuja kama rafiki, kama memba familia, vyovyote tu vile. Hii ni vacation ya familia bwana, mimi, mke wangu na mwanangu. Basi Kelly akalazimisha sana pale na yeye kuwemo kwenye hiyo vacation, ila ndo hivyo haimuhusu. Ila mwisho akakubali, akatakia safari njema. Kuna muda ukipata pesa lazima ukaenjoy na familia. Huko nyumbani tunamkuta Jenny anamwangalia Louis sana huku akitabasamu. Jenny, unafanya nini hapa? Nimekuja tu kumwangalia kama yupo sawa ama vipi kabla kuna zangu kulala. Jenny, kuna muda unanishangaza sana ukimwangalia huyo mtoto. Uko vizuri kuliko hata mimi. Hata uzurika akiwa na mama wawili. Judith alikuwa na mashaka sana na Jenny, ila mwisho akampa asante kwa kumwangalia mtoto wake vizuri na akamwambia anatakiwa kuacha hizi kazi na ajenge na yeye familia yake. Mwisho akamruhusu aondoke tu. Basi Jane akaendelea kumfanya Louis kama mtoto. Kila siku anatamani kumlisha chakula chake. Anamkea sana kuliko hata mama yake. Na muda huo mama yake anamshuhudia tu. Alipotoka Jenny, basi na yeye akaja. Na yeye huwa anafurahi kuona mtoto wake akilelewa vizuri na dada ya kazi. Mida baadaye akaja Joyce, ni rafiki wa Judith. Ndiyo, tunaenda Paris kwa vacation. Ilimpiga uso sana ile ndugu Jenny. Akaendelea kusikiliza kinachoongelewa pale ni nini. Nina furaha kuona mnafanya hivyo, ila ukirudi shosti wangu usahau kuniletea zawadi eh? Kurudi tena? Nina mpango kumwambia tuhamie Canada moja kwa moja. Jenny ilimshtua ile, akavunja na vyombo alivyovishika mkononi. Weye uko sawa? Jenny akasema yeye yupo sawa tu, nitakuja kusafisha. Nini hicho? Nachanganyikio, sijawahi kumuona kwa namna hii. Ikabidi Judith amfuate jikoni, amuulize tatizo nini mpaka yakatokea yote haya. Jenny anasema ni kutokana na habari yao ya wao kuondoka, na ameishi nao takriban miaka 10 sasa, na kashazoea sana na anaondoka bila kurudi. Lakini ni nafasi kwako kuingia kwenye mahusiano na kuolewa na kuanzisha familia yako wewe mwenyewe. Ila bado Jenny akawa mgumu kuelewa, anang'ang'ania kubaki nao tu. Judith akamwambia haiwezekani hivyo, kisha akaondoka akimwacha Jenny akiwa na mawazo mengi kichwani. Akachukua simu na kumpigia mtu, nahitaji kukuona sasa hivi. Kisha akakata simu, akamfuata Clinton na kumchapa kibao. Unafanya nini wewe? Kwa nini ulipanga kuondoka na mkeo na mwanangu bila mimi kuweza kujua? Nani alikwambia kama sisi tunataka kuondoka? Haya yametokea wapi? Niambie kama huendi vacation Paris. Ndiyo naenda, lakini haimaanishi kama siwezi rudi. Basi lawama zikawa nyingi pale, na inavyoonekana Louis ni mtoto wa Jenny na Clinton. Sasa imekuwaje mpaka Judith anajua ni mwanawe? Au kuna mtu mwingine hawa anamuongelea? Tutajua tu, usijali. Basi Jenny akaenda kumshirikisha swala la safari Louis, huku akimtaka kama wanaondoka basi uondoke naye. Mimi nahisi bora uende mwenyewe ukamwambie mama. Ikiwa hakunisikiliza, je, utafanya kwa ajili yangu? Ni ngumu, ila nitajitahidi kufanya, lakini kama hatotaka sitamlazimisha. Basi Jenny akawa kapoa sana pale. Uhalisia huyu ni mwanawe, ndio maana anatamani kukaa naye karibu na yeye kabisa, na huwa anamjali kuliko hata Judith. Huku kwa anatoa, Judith anamuelezea mumewe tukio lililotokea leo baada ya Jenny kujua anaondoka. Jamaa linafurahi tu yeye kila anachoambiwa na mkewe, yeye anasapoti tu. Basi kwenye chakula Judith akazitia mada ya safari, ila mwamba kabla kusema alimwangalia Jenny kwa jicho fulani hivi. Tunaendelea kuongea na agent na mambo yatakaa sawa tu. Basi pale Louis akamwomba Jenny waende naye, ila familia ikakataa na kulipinga hilo. Baada ya msosi, Jenny akampelekea mwamba simu yake, kisha akamwambia ni vizuri uka cancel hii process, kama hujafanya hivyo Baharia akaona mbona ashakuwa mazito haya. Nilikwambia unacheza na moto, na lile lilikuwa wazo baya kabisa. Ona kilichotokea sasa, umeshikwa pabaya. Sasa utampa sababu gani mkeo mpaka elewe kama unataka kucancel hii safari? Clinton akana changanyiko cha kufanya. Basi Kelly akamshauri amwambie ukweli tu mkewe kama alikuwa na mchiti. Mchizi hilo ni wazo likawa gumu sana kwake. Anasema anampenda sana mke wake, akimwambia ukweli atamwacha tu, ila huna chaguo jingine la kufanya. Siwezi kumwambia, hapana, siwezi kabisa. Nitawezaje kumwambia mke wangu? Nitawezaje kumwangalia?
Basi mida baadaye mchizi anapanga bunge amwambie vipi mkewe. Mwisho akamwambia nina kazi nyingi ofisini, sijui nizipangilie vipi mpaka nimalize siku kabla ya safari. Nilikuwa napanga tuiahirishe tu safari mpaka mwaka ujao. Judith akakoma kuahirisha safari. Basi baadaye akachukua jukumu la kumzoka mkewe, shuka vuko za kutosha pale, tia maneno mingi sana pale. Mwisho Judith akakubali tukuahirisha mpaka mwakani. Ikabidi Judith akamwambia tuna mwanawe hilo jambo, ila hakulipokea vizuri cause alishaambia marafiki zake anaenda vacation Paris, halafu anaiahirisha. Basi Judith akamlazimisha sana mwanawe, mwisho akakubali. Leo hii Clinton yupo na Jenny, wanarudi zao restaurant kula bata, huku ameshikana na cheka tu, na Clinton akampa mwokoto Jenny. Wakati huo tukio linaendelea, Joyce alikuwa anawapata mubashara zaidi bila hata kuhadisiwa. Akawa anashangaa, akauona mdomo wake ni mzito sana na feji lake aligandishi kabisa. Ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa Judith. Kufika kule ikabidi akae chini na Judith. Jenny yuko wapi? Ameniambia nenda saluni. Na mumeo je? Yupo zake na kikao na marafiki zake ofisini. Basi nimemwona mumeo na Jenny restaurant. Ndiyo walikuwa wameshikana shikana na mwisho akampatia na hela kabisa. Uongo, nilihisi ni uongo, ila ni kweli kabisa ni yeye. Judith akaamini hicho kitu. Basi akakichukua kile kitu na kumsubiri Jenny arudi. Aliporudi akamuuliza ulikuwa wapi? Nilishakwambia kama nimeenda saluni. Joyce aliniambia amekuwa na restaurant na mume wangu. Jenny aliruka futi bilioni 1000. Anasema hakuwa na mumewe kabisa. Judith hakuuliza sana akaamini. Na aliporudi mumewe akamuuliza viswali vile vitatu na mchizi akamdanganya mkewe na hakutaka kudiskasi sana, akaamua kuondoka. Mida asubuhi ipo Joyce na Judith wanafanya mazoezi. Joyce akamuuliza kama alifanya kazi lile swala. Nilifanya ila alikataa na nimewaamini. Kwa hiyo inaonekana uniamini mimi. Sio kama sikuamini, ila nahitaji kuona mimi mwenyewe kabisa. Basi Joyce akamtaka rafiki yake ajaribu kulipeleleza lile swala kwa makini sana, bila hivyo atakuja kujutia baadaye. Basi mida ya chakula Judith akamwambia mumewe kuna safari na Joyce leo usiku. Louis akataka na yeye kwenda. Mama yake akamkubalia kwenda, lakini kutakuwa na baridi leo usiku, itakuwa si vizuri kwenda. Huyu ni mwanangu, kwa hiyo atakuwa na mama yake, wewe hakuhusu kabisa. Basi Jeni ikabidi awe mpole, kisha akaondoka eneo la tukio. Judith akamwomba mumewe ende wote, ila akakataa kutoka naye. Basi ikabidi ende yeye na mwanawe tu. Usiku ukafika, wakaaga wakatoka. Sasa paka katoka, panya katawala, wakaanza kugombana pale, maana Jeni ilimuuma kutolewa pale baada ya kutaka mwanawe asitoke na kuonekana yeye ni dada wa kazi tu, wakati yeye ndo mwenye mtoto. Clinton akamtuliza pale, alafu Baharia ni muongo kishenzi, akaanza kumpangilia mikakati mrembo mpaka akaelewa, kisha akasepa. Naona kabisa kuna kitu kizuri leo usiku. Mida baadaye Judith akarudi mjengoni. Huku ndani watu wapo wanapeana raha zao tu, mabusu mengi sana kitandani, mara nafuma katikati ya tendo. Judith akawacheki tu, kisha akafunga mlango kwa nguvu, ndo akashtuka kama kuna mtu. So hivyo mke wangu ni shetani kanipitia, labda upange unaelezea vizuri kinaendelea nini hapa. Nilikuwa nafahamisha kutandika kitanda. Ndiyo, ni kweli. Basi Judith akabeba begi ya Jane na kutaka kuondoke mule ndani. Clinton amembeleza mkewe amkimbie shetani, asiruhusu shetani amtawale, asimfukuze Jane. Jane akasema nikiondoka kwenye hii nyumba basi sitaondoka peke yangu. Jane akamwaga chichi nyingi sana pale. Clinton, kinaendelea nini hapa? Clinton anajaribu kumzuia Jane asiongee. Mwisho Jane akalimwaga, siondoki bila mwanangu. Sijaelewa hapo. Louis ni mwanangu, mimi ndo mama yake mzazi na mzee baba hapa ndo babake mzazi. Judith ikabidi azimie kwanza, haamini macho yake. Ndo tunapoa story ilikuwaje mpaka kuwa hivyo. Jenny alikuwa ni mchepuko wa Clinton kitambo sana na alibahatika kupata mtoto mmoja. Basi Clinton akatoa wazo la kutaka mwanawe ishi naye. Sasa utafanyaje? Mkakati ukawa hivi, Jenny akaenda kumtelekeza mtoto karibu kabisa na nyumba ya Clinton. Wakapita watu wawili wakamwona ule mtoto. Ikabidi watafute watu wa karibu na pale waje wamchukue ule mtoto. Akatoka mlinzi wa nyumba ya Clinton. Baada ya kuona hilo, ikabidi awaite mabosi zake. Akatoka Clinton na Judith, ikabidi wamchukue ule mtoto. Kufika naye ndani, wakataka kumpeleka kituo cha watoto yatima, ila wakaona wazo bora amlee tu. Muda wote huo Clinton anajifanya kama hajui kitu chochote kile, anasapoti, kumbe plani nzima ipo kichwani kwake. Kwa hiyo akamwandikisha makaratasi vizuri kama yule ni mtoto wao. Baada ya hapo akaambiwa Jenny yeye aende kama mfanyakazi ili awe karibu na mtoto wake. Jenny naye akakubali, akaenda nyumbani kwa Clinton akafunguliwa na Judith, akaomba kazi mle ndani. Judith akakubali kumpa kazi. Akaingia ndani akaanza kupiga msafi, akasafisha ndani vizuri sana.
Mpaka anakuja Judith, yeye mwenyewe akashangaa kabisa, akaenda kuandaa chakula nacho akakichafua pia. Basi kuanzia hapo akapata kazi mle ndani, na hata kumnyonyesha alikuwa anamnyonyesha kwa siri sana. Akija Judith anashtuliwa, anaonekana kama alikuwa anamlea tu, na yote alifanyika miaka 10 nyuma, na hapo ndo unajua kama miaka yote hiyo alikuwa anaishi ndani ya uongo. Basi Judith alicharukwa sana mle ndani na kumfukuza Jeni. Clinton akasapoti mkewe kumfukuza Jeni, wakamfukuza kwa nguvu mle ndani. Jeni anataka mtoto wake tu ndipo aondoke, mwisho akafanikiwa kumfukuza. Baada ya kumfukuza, Clinton akaja kuomba msamaha kwa mke wake. Bembeleza sana pale, tupia voko nyingi sana ili mke amsamehe. Kwa hiyo unataka mimi niwe na furaha baada ya miaka 10 ya maisha yangu nikimshughulikia Louis? Miaka 10 ya maisha yangu nimeishi na uongo. Miaka 10 ya maisha yangu nimekaa na mlea mtoto wako, na muda huo huo upo busy na malaya wako mnakunjana tu. Nimepoteza mapenzi yangu, nimepoteza hamu yote na wewe, usije karibu yangu tena. Kisha Judith akasepa. Clinton alipoona ndani hakuko sawa, ikabidi aende akaeke sawa nje. Akamdanganya Jenny kwamba yeye asepe tu, atamrushia pesa kodi chumba hoteli, kisha yeye atafanya mchakato wa kumpata mtoto na atachukua makaratasi aliandikishwa kama Lois ni mtoto wa Judith ili aondoke nayo. Jenny akaingia kwenye mkenge akakubali. Mida baadaye akaja Louis, akaletwa na Joyce, na haya yote walikuwa wameyapanga ili wakamate. Joyce akamuuliza Judith atafanyaje sasa? Judith anasema atafanya chochote ila hawezi kumpa mtoto Jenny. Miaka 10 ya kukaa naye halafu ampoteze kizembezembe tu, hawezi kabisa. Basi Joyce akampa moyo shoga yake kama anaweza. Siku ya pili Judith anakunywa chai, mara Clinton anapita anaenda zake kazini. Judith akajifanya kukunjua moyo na kumwalika kunywa chai, na mwisho wa siku akamwambia kama amemsamehe kabisa. Wao ni familia, ni baba na mama, cha kufanya wachukue mtoto wao waende nao nje ya nchi, wasirudi tena hapa Nigeria. Jamaa akakubali, kabidi aende amuelezee Ken mkakati mzima. Na vipi kuhusu Jenny? Namkimbia tu, siwezi kumwacha mke wangu kwa ajili ya Jenny. Yeye atabaki huku, mimi nishachapalapala zangu tuko. Muda wote huo Jenny alikuwa anatega sikio, anasikia kila kitu. Mida baadaye mchizi karudi nyumbani, akawapa pasipoti mkewe za kusafiria za wote, kwa maana wataondoka kesho. Judith inavyoonekana akakunjua moyo kabisa, hana shida na Clinton kabisa. Siku ya pili jamaa anakunja nguo, anataka chapelapa, anapigiwa simu na Jenny, anamdanganya atafika hapo masaa 2 mpaka 3 mbeleni. Kumbe masaa hayo atakuwa tayari yuko kwenye ndege. Mara anakuta barua. Hiyo barua imeandikwa na Judith kwamba ameshaondoka na mtoto na yeye kambakisha hapo na Jenny wake. Yeye anaondoka na Lois, na akafanya vile kumsamehe ili apate passport basi, kisha sipe zake. Mchizi kaa ameachwa kwenye mataa, anatoka zake nje, anakutana na Jenny, anataka mtoto wake. Baria mtoto hana. Basi fujo likazuka mle ndani, na mwisho Jenny anasepa, ila anaahidi kurudi, akirudi anataka mtoto wake. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa I Live a Lie. Na muda wote ulikuwa unasikiliza sauti ya storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jangabo Official. Usisahau kusubscribe na kuturn notification bell ili kujiunga kwenye familia yetu hii. Asante sana na bye.